Pengine unadhani upungufu ulikuwa wapi na kitu gani ambacho Yanga wamewazidi leo?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza game salama. So magoli 6 ni magoli mengi, lakini niseme kitu cha pili kwamba tulikuwa na changamoto kwenye wachezaji wetu kuhusu swala kadi. Kwa hivyo mchezaji kama Kevin Yondani, Dua, Muba pamoja na Abdul hakuwepo nyuma. Defender ni ile ambayo tulikuwa tunacheza kwenye mechi 16 iliyopita. Hiyo ndio sababisha tufunga magoli mengi.
Kwa wengine wengi walitegemea kuona kina Kevin Yondani. Tatizo nini? Mbona hawajakuwepo kwenye mechi?
Kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, kadi zao zijakuwa tayari. Kwa hivyo ndio shida ilikuwa hapo.
Lakini labda pengine kwa mwenendo huu unaitazama wapi wewe kwenye msimamo wa ligi kuu NBC?
Mechi bado zipo, mechi bado zipo. Nyumbani tuna mechi 8, so tunaweza kupambana tukapata matokeo ili tuweze kubakisha timu daraja.
Kiwango bora cha Bwenzi baada ya mabadiliko kufanyika kidogo, amebadilisha mchezo kwenye uwanja huu wa KMC na amefunga goli moja la kusawazisha. Pengine wewe unazungumzaje kiwango chake? Nini ambacho kimemjenga hasa kwenye mazoezi?
Sio Bwenzi peke yake. Sangija aliingia pamoja, nafikiri umeona kuna watu watatu tuliingiza, wameweza kubadilisha mchezo na tuweze kupata goli moja. Naamini kama tungeweza dakika zingine tukapata goli lingine na lingine. Kwa hivyo nafikiri kwa kizuri na wengine walioingia walikuwa wanafanya vizuri vile vile.
Mwalimu, tofauti na kupoteza mchezo huu, kuna chochote kizuri ambacho umekipata kutoka kwenye mchezo huu? Inaweza likawa funzo kuelekea mchezo unaofuata.
Niwapongeze Yanga. Niwapongeze Yanga, wamecheza vizuri, so ndio maana wamepata magoli yote. Kwa hivyo sisi tunajipanga kwenye mchezo unaokuja tusipate matokeo.
Shukrani sana kocha.
Asante sana.